Leo hii ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kufahamishana mambo mengi muhimu zaidi kwenye Fahamu Zaidi ya Jana. Mjukuu wa Mzee Kankara Everest Kivuyo niko hapa kukujuza mambo kadha wa kadha ili tu kukuongezea ufahamu na kufahamu vingine ambavyo ulikuwa uvifahamu. Huenda kuna vitu unakutana navyo kwenye jamii alafu huvifahamu inakuwaje na ama nini. Basi mimi nakupunguzia ule muda wa wewe kukaa kutafakari na hapa na kujuza. Kama ni kiti vuta keti, kaa utulie, na kama ni kigoda basi kisogeze kikae vizuri, kwa sababu nataka nikueleze mambo kadha wa kadha. Wengi tunaifahamu feni na hapa mjini wengi wananunua, hasa nyakati hizi ambapo kuna joto jingi sana hapa kwenye manispaa yetu ya Tabora na maeneo mengine huko. Lakini leo nataka nikueleze madhara ya feni kwa mama mjamzito. Madhara ya feni kwa mama mjamzito. Huenda ni mama mjamzito ama una rafiki yako mjamzito ama mume unasikiliza una mkeo mjamzito. Basi leo nataka nikueleze mambo kadha wa kadha ambao wataalamu wameketi wakabaini madhara ambayo mama mjamzito akilala feni huku inawaka inaweza ikamsumbua na ikamletea matatizo ya kiafya. Karibu tufahamu, tuende kwa pamoja. Madhara mojawapo ni kupatwa na shida ya kupiga chafya sana tena mara kwa mara. Hii ni kutokana na vumbi ambalo huweza kuingia kwenye mfumo wa hewa kutoka kwenye mazingira yanayokuzunguka. Hivyo mtu huweza kuwa na allergy ama reaction dhidi ya vumbi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo hutokana na matumizi ya feni. Madhara mengine ya pili ya kulala na feni ni ngozi kukauka sana. Hii huweza kutokea na kuonekana kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wako kama vile kwenye mikono, miguu pamoja na lips za mdomo inapauka sana na kukauka wakati mwingine. Hii ni madhara mojawapo ya wewe kulala na feni ndani. Kwa hiyo kwa mama mjamzito ama baba unaweza kaona mkeo, mbona mdomo mke wangu unakauka sana, lips hizi mbali ya kwamba unapaka lip balm wanasema hivyo inakataa. Basi ufahamu kwamba kama analala na feni, mwambie apunguze kulala huku feni ikiwa inazunguka. Jambo lingine ni hali ya mdomo kukauka kupita kawaida na wengine hadi midomo kuchanika kwenye lipsi. Hii ni kutokana na hewa ya feni kupuliza na kukausha kabisa unyevu uliopo mdomoni, hasa kwa mama mjamzito ama mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo hii ni madhara mojawapo. Lakini madhara mengine kwa mama mjamzito kupatwa na tatizo la pua kuvimba ama kwa kitaalamu linajulikana kama runny nose. Wanasema kwamba hali hii hutokea mara nyingi hasa kwa wale wajawazito ambao wanalala na feni karibu sana kiasi kwamba hewa ya feni inapuliza karibu kabisa na pua, kitu ambacho huweza kusababisha unyevunyevu ndani ya pua ama kwenye nasal passage kukauka na kupelekea mwili kuanza kuongeza juhudi za kurudisha unyevu ndani ya pua na kisha mama mjamzito kuvimba pua yake. Hiyo ni jambo lingine la ulichukue hilo kwa wale mama ambao wanalala feni iko karibu mgongoni kabisa hapa inapuliza karibu yake, anaweza kupata na matatizo kama hayo ama shuruba hiyo. Lakini jambo lingine, kupatwa na shida ya macho kuwasha sana, yani macho yanawashwa mara kwa mara. Hali hii huweza pia kutokea kutokana na vumbi pamoja na impurities mbalimbali kuingia machoni na kutokana na kupulizwa na feni ambayo ipo ndani mwake. Lakini pia baadhi ya watu wapata shida na allergy ya reaction kwenye ngozi ya macho. Unakuta ngozi ya macho muda wote utakuta mtu anafikisha macho, lakini usiku huu wakati sana sana kipindi kama hichi ambacho kuna joto jingi watu wanafikisha macho. Sababu ni hiyo feni ambayo unalala huku ikiwa inazunguka. Jambo lingine, mtu kupatwa na hali ya ukoo kukauka kupita kawaida pamoja na kiu ya maji kuongezeka sana mara kwa mara. Hili linaweza likawa ni kwa kila mtu anakutana nalo hili. Kupatwa na hali ya koo kukauka kupita kawaida pamoja na kiu ya maji kuongezeka sana mara kwa mara. Kumbuka, kama umeshindwa kabisa na wewe ni mjamzito, unashauriwa pia kupunguza sana spidi ya feni yako na pia iwe mbali na wewe, isiwe karibu sana na wewe. Hiyo ni jambo la mwisho na kusisitizia ulifahamu hilo. Sio sema Kivuyo umesema tusilale na feni. La hasha, mimi nasema feni lala nayo, lakini kinachohitajika kuwa mbali na feni yenyewe ama ipunguze spidi ya feni yako ili asiweze kukupata shuruba hii ya kiafya mara kwa mara. Na wakati mwingine mtu anaweza kusema anaenda kwa daktari haoni tatizo, kumbe unarudi huku umeiwasha feni. Hiyo nimesema leo nikujuze, kama ulikuwa ufahamu unafahamu zaidi.